Mbele yenu ni wanafunzi tuliomaliza hapa mwaka 1988, ni miaka 32 iliyopita. Wakati ule kama alivyoeleza mwalimu wetu kwamba shule ilikuwa ni moja, yote ilikuwa ni Changa. Tunaanzia kule darasa la kwanza na la pili, tunamalizia darasa la saba kule, tulikuwa tunaita huku madarasa ya chini, huku madarasa ya juu. Imekuwa bahati darasa la tatu mimi nilisoma humu kwenye chumba hiki ikiwa ni Changa, leo nimo kama Juhudi. Kwa uwezo wa Mungu, mitandao hii ya kijamii imetuunganisha, tumeweza kukutana leo hapa. Tumekuja mara kadhaa kuzungumza na uongozi wa shule, tumezungumza na uongozi wa Changa, tumezungumza na Juhudi pamoja na Changa English Medium, kwa sababu zote ni shule zetu, kuona ni wapi tunaweza kuanzia. Katika mjadala mrefu tumeona tuanzie hapa Juhudi, yani upendeleo umeanguka kwa mwalimu Rehema. Kwa hivyo tukaonelea tutengeneze geti pale kwa ajili ya watoto wetu. Geti ambalo mumepitia pale limegharimu karibu milioni 1,800,000. Kwa uchache wetu tumekusanya kusanya, tumeweza kutengeneza geti lile ambalo leo tunalikabidhi kwa shule. Kabla ya geti lile tunasikia kwamba kulikuwa na shida nyingi, nafikiri mwalimu ataeleza, kulikuwa na shida nyingi. Usalama wa shule ulikuwa hauko vizuri. Kwa hivyo kama kuna wenzetu wanaofikiria kuleta vikubwa humu, basi wakivileta sasa watakuwa hawana wasiwasi kwa sababu ulinzi utakuwa umeimarika.
Mimi nimekuwa katika shule hii kuanzia Januari 1981 nilipohamia hapa. Nilihamia hapa nikitokea Mtwara ambako nilishafanya kazi kama miaka 5 hivi kabla sijaja hapa. Mliopo hapa ndio lilikuwa darasa langu la saba la mwisho. Nakumbuka nilipokuwa naondoka mlinitungia wimbo mkaimba na wengine mlilia wakati naondoka. Kwa kweli hata mimi nilijisikia nasononeka sana kuacha, lakini sikuwa na jinsi kwa sababu nilikuwa naenda kuongeza elimu kidogo, nilienda chuoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kuondoka kwangu kulikuwa kwa heri, hapakuwa na shida. Mlipoamua kuunda kundi hili kwenye mtandao wa kijamii, kwenye WhatsApp, mlinishirikisha na tumekuwa tukiwasiliana, tukisalimiana, na hata ujio wenu na shughuli ya leo mlishaniarifu tangu mwaka jana. Skola aliwahi kuniambia kwamba Januari, Mungu akijalia, basi tutakapokutana tutakuwa pamoja. Kidogo mlicho nacho mnaamua kukimega, mnamega kwa ajili ya faida, na hii ndio baraka. Hii ndio baraka, kwa sababu hata uzalendo wenyewe, unapoambia mtu ni mzalendo, unapenda nchi yako, lakini pia uzalendo unaanzia ndani hata ya familia yako. Ujipende we mwenyewe, upende familia yako, upende pale ulipotoka. Shule kama hivi ndio uzalendo unajengeka. Kwa hiyo mmeonyesha uzalendo, mmependa shule yenu. Kwa hiyo hii dhamira yenu nzuri naomba iendelee na iwe ni mwanzo kwa watu wengine kufanya kama mlivyofanya. Mnapofikiria kusaidia, kwa sababu nyie hamjui mabadiliko haya, nyie asili yenu ni Changa, kwa hiyo msiangalie mnasaidia wapi. Nyie kama ni Changa A, Juhudi, Changa English Medium, nyie saidieni tu, mnakuwa mnasaidia shule yenu ambayo imewalea mpaka hapo mlipofikia.
Mmefanya jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, jambo la kuigwa. Tangu nimeamka asubuhi na mimi naanza kuwaza shule ya msingi wa Ilesi pale Temeke. Wakati mpaka mimi namaliza shule, shule yetu ilikuwa mlezi, mimi nimemaliza 97, mlezi wetu alikuwa ni mke wa Rais Mwinyi. Wakati ule Mwinyi ndo alikuwa rais. Kwa shule kubwa kidogo, mpaka ukuta wa shule yetu sisi unafanana na ukuta wa Ikulu mpaka kesho. Lakini nawaza sasa, kumbe tunaweza tukatafutana, kumbe inawezekana pale Wailes kwa kuna changamoto tukaenda kusolve kama ambavyo nyinyi mmefanya. Wakati nakabidhiwa shule Novemba, mwezi mmoja tu Disemba nikaibiwa. Yaani ilikuwa ukiondoka saa 10 hapa kwenda nyumbani, ukirudi salama hujapigiwa simu na mlinzi, Au na mwalimu kama amewahi kabla yako, unashukuru Mungu. Pale polisi Chumbageni wanatujua. Yaani ukifika hata saa hizi nikikupeleka mimi nakuonesha kwamba mpelelezi wetu ni nani kwa shule hii. Tumeibiwa sana. Ni hicho ambacho saa hizi nimeulizwa, mwalimu mafeni hafanyi kazi, ni mara ya 4 umeme umechukuliwa. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tangu nimepewa shule, mimi nasema huu ni mradi wa 6. Kwamba tuna fight na walimu wangu mpaka tunafanikiwa. Nashukuru sana, najiona pia ni mwenye bahati. Kwa sababu inawezekana mwingine pia amekaa huko ameshindwa kufanya hata mmoja, yani ameshindwa kujua wapi aanzie. Nyie Mungu aliwaleta.
Kwa niaba ya wazazi wote, kama mwenyekiti wa shule saidizi, nasema tunatoa shukrani zetu za dhati za pekee, na Mungu akulindeni katika shughuli zenu zote mnazofanya. Pale palipopungua, kama alivyosema viongozi wenzangu, apaendelee kupajaliza tena. Mungu awapiganie, awatunze. Hatimaye tena tunaamini changamoto haziishi, huwa zinapungua, lakini kwa tukio hili mlilofanya, wanafunzi wenyewe wakipita pale sasa wanafurahi, wanafungua geti, wanapita, pia wenyewe pia wanaona kama surprise fulani. Na sisi pia tunapita kwenye geti, yani wanashangaa. Kwa hiyo tukio hilo limetufurahisha sana kama kamati na wazazi.
Nashukuru Mungu, nyinyi Mwenyezi Mungu atawalipa. Tulikaa sisi na tamaa mpaka Baruani akaondoka, akaingia Mwalimu Pyuza. Nafikiri na yeye pia nikamdokeza, kuna walioahidi watafanya hivi, watafanya hivi, watafanya hivi, lakini mpaka hii leo nafikiri nyinyi ndio mmewafungulia mlango. Labda wakisikia huko wataona walifanya makosa. Maanake afadhali usiahidi kuliko kuahidi alafu usitende. Kwa hiyo nawashukuru sana, na inshallah Mwenyezi Mungu pale palipopungua atawazidishieni.
Ninaamini hii ni chanzo na mtafanya sana, na nitapenda mfanye zaidi na wengine waige. Unajua sisi wanasiasa tukiona watu kama nyinyi mnafanya kitu kizuri, tunawashabikia muendelee kufanya ili na wengine waige. Wakati wanaiga ndio maendeleo yanafanyaje? Yanakuja. Maana leo watatokea watu wa kutoka Chumbageni, wanafunzi kutoka Chumbageni, watasema wale wameweka geti, sisi tunaenda kujenga uzio. Na nyinyi mkiona uzio wamejenga, sema tuna revenge, tutatafuta chochote kile, tunaenda kujenga ofisi ya walimu ya ghorofa pale. Sisi tunafurahia kwa sababu maendeleo ndio yanafanyaje, ndio yanakuja. Lakini niseme kwa kile mnachokifanya, mimi nimefurahishwa sana. Na kule kukumbukana tu kwamba sisi tumesoma darasa moja, yani ni jambo la heri sana.